Nimalizie, sitaweza kusema yote, mkuu wa mkoa, mgeni rasmi na mambo mengi, kwa sababu Matiko Foundation ipo, tumegawa vipeperushi hivi, mtavisoma. Tutaendelea kushirikiana kama wanajamii, tutaendelea kushirikiana kama wadau ambao mko hapa. Ndugu yetu Mheshimiwa Nyambari Nyangwine nilimwalika akasema hawezi kufika, na mnajua ni mdau mkubwa wa vitabu Tanzania. Nilivyomwambia na hii na akasoma, akaona pia niko nagusa elimu, ameamua kunichangia. Amesema afisa elimu atatoa ni vitabu gani anahitaji, lakini anaenda kuchangia vitabu vya shilingi milioni 10 kusapoti Matiko Foundation katika lengo lake la kusukuma gurudumu la elimu Tanzania. Na tunajua serikali sasa hivi iko inahamasisha nishati safi, upandaji miti. Sasa Matiko Foundation inaenda na yote hayo. Na kama wanatarime mtakumbuka last time nimekuja hapa niligawa majiko 200 ambayo yalikuwa yametolewa na serikali kwa wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kampuni ambazo zinauza au zinasapoti nishati safi na salama zimeendelea pia kuuzia wadau mbalimbali au hata kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu ya Watanzania kutumia nishati mbadala ili kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mimi nilipokea ombi kutoka cha Chama cha Walimu Tanzania, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5, nilipokea barua nikiwa Dodoma wakiomba niwasaidie majiko 50 ili kuweza kuboresha mazingira ya ufundishaji, kwa sababu watajitengezea chai pale shuleni, hawatawajibika kwenda majumbani kwao, waweze kuwafundisha wanafunzi muda wote. Sasa nikabidi nijitafute kwa sababu yale majiko ambayo tulikuwa tumepewa yameshapita, lakini Matiko Foundation ipo, waliomba majiko 50. Nikaangalia shule ambazo zipo Tarime mji ni zaidi ya ni shule 58. Basi nikasema leo nitawakabidhi majiko 60. Na kwa sababu mgeni rasmi huko hapa, utawakabidhi majiko 60 kufuatia ombi lao ambao walileta kwenye ofisi yangu. Lakini pia nitakabidhi pedi, kwa maana sanitary pedi kwa watoto wetu wa kike. Tunashuhudia kabisa watoto wetu wa kike wakiwa kwenye siku zao wanaacha kwenda shuleni ndani ya siku 3 mpaka 5. Na wakati nafanya ziara zangu niligundua hilo nikiwa hata shule ya Nkende sekondari pale, nilipewa kilio hicho. Nikasema basi kwa kuanzia na Matiko Foundation basi niweze kukabidhi. Na leo nimekuja hapa na carton 70 za sanitary pads ambazo najua watagawiwa watoto wetu wa sekondari zote tulizonazo ndani ya mji wa Tarime kwa kuanzia. Lakini niseme hii ni endelevu tu katika kuunga juhudi za serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike wakiwa kwenye hitajio hili la kibiolojia basi wasiweze kukosa masomo yao kwa siku hizi 3 mpaka 5, waweze kupata muda sawa wa kusoma kama watoto wenzao wa kiume ambao wanapata masomo yao. Lakini pia niliweza kupata ombi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoka kwa umoja wa wakuu wa shule kwamba wana uhitaji wa mashine kubwa ya kuprinti na kutoa kopi, kwa sababu wamekuwa wakienda kutoa kopi au mitihani mbalimbali kwenye vituo binafsi ambavyo hata vinaweza vikapelekea mtihani ule kwenda kwa watu walengwa kabla ya siku ya mtihani, kwa maana ya kuweza kuliki. Kwa hiyo nilipata hilo ombi na naweza nikasema pia ilikuwa ni moja ya kigezo ya kuweza kuchakata na kuja na hili wazo la Matiko Foundation pia. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kuweza kuwapatia mashine ya hitajio lao ambao lilileta wao wenyewe, ambao thamani yake ni milioni 12,500,000, na leo nitaenda kukabidhi uweze kuwakabidhi hapa ili watoto wetu waweze kupatiwa, waweze kudurufu mitihani yao iweze kuwa katika nafasi sahihi kabisa bila kuliki, wakipewa basi waweze kupimwa kama ambavyo walimu wetu wametarajiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, Matiko Foundation inalenga kuondoa dhana ya jeshi la mtu mmoja na kuanzisha dhana ya uwajibikaji wa pamoja ili kujenga jamii bora na salama kwa misingi ya utu, uwajibikaji, umoja, uadilifu, uaminifu na utii. Tutaunganisha nguvu kuifanya Tarime, Mara na taifa kwa ujumla kuwa sehemu bora ya kuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Matiko Foundation inayo maono yake ambayo ni pamoja na kujenga jamii yenye uwezo wa kujitegemea kiuchumi kupitia elimu na mafunzo mbalimbali. Mbili, kuhakikisha haki za binadamu zinaheshimiwa, hasa haki ya elimu kwa mtoto wa kike kwa kuzingatia msemo usemao, ukielimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatu ni kukuza utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti, kufuga nyuki, kuhifadhi misitu na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala kama gesi na umeme. Dhamira ya Matiko Foundation ni kuhakikisha jamii inaondokana na changamoto za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kupitia elimu, mafunzo ya ujasiriamali na uhifadhi wa mazingira. Tutafanya haya bila kutanguliza maslahi binafsi, bali kwa kuzingatia agizo kuu la Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Matiko Foundation nayo inayo matarajio yake katika siku za mbeleni katika jamii yetu ya Tarime, mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla. Taasisi ya Matiko Foundation inatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano tangu hatua za mwanzo za usajili wa taasisi hii. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ambaye ndiye mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu. Tunawatakia kila la heri na tunawaacha na neno la Biblia kutoka Waebrania 13 mstari ule wa 16 unaosema, msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zinampendeza Mwenyezi Mungu.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 465 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.